Jina langu ni Frida Mwaka, karibu kwa taarifa kamili. Wafanyikazi wa shirika la Red Cross hii leo asubuhi walishambuliwa na wanamgambo wa eneo la Kibedan katika barabara ya Ruka, mmoja wao akijeruhiwa kwa risasi na kupelekwa katika hospitali moja huko Malindi kwa matibabu zaidi. Tukio hilo limeripotiwa kwa maafisa wa usalama kwa uchunguzi zaidi na mkutano umepangwa kati ya viongozi wa eneo hilo na wakuu wa jamii.
Sawa, so tuingie huko ndani labda kwa village.
Hello? We tried to slip from behind of the vehicle. So nilipojaribu kulala hivyo, I was having a small distraction on my shoulder na ikaweza kugongeka hapo. So after that we didn't know what next. We just tried to run for our life. Na hiyo gari we tried to run with it mpaka mbele hapo ika stop, haikuweza move on. The good thing kukakuwa na matatu inakuja na one of us akakuwa shot by bad luck, tukaweza mchukua tukamrush kwa hiyo matatu and our next vehicle ilikuwa inakuja Probox of double cabin, ndo ikaweza kumchukua ikamrush kwa E plus vehicle.
Gari yetu imepigwa risasi na hiyo gari ilikuwa na watu wanne. Kwanza walikuwa watu saba, lakini wengine wakawa wameteremshwa, hawa wanne wakawa wameenda kwa shughuli nyingine mbele. Walipokuwa attacked, wamepigwa risasi, hiyo gari ilipigwa risasi, lakini dereva aliweza kujaribu na kuweza kugeuza hiyo gari na kurudi, lakini katika kurudi bado risasi zikawa zinapigwa. Hili ni jambo la kusikitisha na ambalo kusema kweli hawa vijana ambao wameweza kupigwa risasi ni vijana wa area ya Masalani, ni vijana ni wafanyikazi wa Red Cross, lakini kwa wameenda kusaidia watu wao.
Kwingineko ni kuwa bawabu mmoja mjini Garissa ameuawa asubuhi ya leo nje ya duka alilokuwa akilichunga wakati wa sala za alfajiri. Kwa mujibu wa walioshuhudia kisa hicho, marehemu alionekana akijiandaa kwa sala, lakini waliporejea kutoka msikitini wakampata ameuawa. Wapita njia wanadai waliona pikipiki mbili zikitokomea kwa umbali baada ya kisa hicho kinachosemekana kuwa cha tatu kutokea kwenye kipindi cha majuma matatu mjini humo. Polisi wanachambua video za kamera za CCTV za duka lililokuwa akilinda lililovunjwa milango, japo hamna fedha zilizoibwa. Na baadhi ya wabunge wa mrengo wa upinzani sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuvunja baraza la mawaziri na kuunda baraza jipya kujumuisha mirengo yote, ikiwa kweli ushirikiano wake na Raila Odinga una maana ya utangamano wa taifa. Wabunge Anthony Oluoch, Babu Owino, Godfrey Osotsi na Seneta Cleophas Malala wa Kakamega waliyasema hayo leo huko Lugari kwenye mkutano wa kuwachangishia fedha wahudumu wa bodaboda.
Handshake. Hii mambo ya electoral justice imekuwa elusive. When will the fruits of this handshake begin to trickle down ifike kwa hawa vijana, Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta? So that you tell us now, uwanja umefunguliwa 2022. Jana umenichanganyisha kidogo Bwana Uhuru. Wacha hiyo break ikue, watu wangoje kwanza handshake. Hii mambo ya inclusivity, mambo ya katiba kubadilishwa, ibadilishwe so that all the communities of the Republic of Kenya can feel included.
Tungependa kuwauliza maswali ifuatayo, ya kwamba ile masuala ya inclusivity, ya kwamba serikali isiwe ya makabila mbili peke yake. We want to see it being implemented now. Tungependa kuhimiza Uhuru Kenyatta avunje baraza la mawaziri yake to form cabinet mpya ambaye tutakuwa na Waluhya wa kutosha, Wajaluo wa kutosha, Wakalenjin wa kutosha na Wakikuyu wa kutosha, kabila zote ziwe represented.
Na mali ya thamani isiyojulikana imepotea baada ya takriban nyumba 20 kuteketea kufuatia moto unaoripotiwa kutokea mwendo wa saa 10 alfajiri ya leo katika eneo la Joyvilla mtaani Dandora. Aidha, kanisa moja halikusazwa kwenye tukio hilo baada ya mtungi wa gesi uliokuwa kanisani humo kulipuka na kuteketea. Japokuwa hakuna maafa yaliripotiwa, jamaa mmoja aliyokuwa kwenye shughuli ama shughuli pia za kukabili moto huo aliachwa na majeraha ya moto.
Yes, exactly.
Hii ni KTN.
Saa hizi ukiangalia picha yangu.
Tukizima moto hapa neighbor, kanisa tu ndiko nachomeka. Sasa tukisaidia kwa harakati hiyo, harakati ya kusaidia, nikapata hadi mimi mwenyewe hadi nikachomekea tu kwa hiyo harakati.
Nani hewa nani ikako nikaanguka, lakini watu wakakuja wakamuokoa. Ndio amemuokoa sasa, huyo akapelekwa Mama Lucy. Sasa tukaanza kuhangaika huku. Sasa mimi nilibeba hapa kanisa na huyu mzee, sisi ndio tumechomekewa. Sasa kutoka hapo tumetafuta gari ya moshi hatupati, gari haikuji. Sasa wananchi wote ndio wamekuja, wamefamia, wameanza kutusaidia. Gari imekuja kama watu wamefanya kazi yote wamemaliza.
Muungano wa wamiliki wa magari ya uchukuzi wa umma almaarufu matatu umeahidi kukwamisha shughuli za usafiri Jumatatu, kwani haukubaliani na baadhi ya mapendekezo ya sheria yanayonuiwa kutekelezwa almaarufu sheria za Michuki.
Masaa 48 kabla ya operesheni dhidi ya magari ya uchukuzi kuanza, wadau kwenye sekta hiyo wametangaza kuwa watatatiza shughuli za uchukuzi kupinga baadhi ya sheria hizo.
We members of the Federation of Public Transport Sector would like to advise our members to withdraw public transport service provision on Monday, November 12, 2018, for purposes of aligning our operation to the new guidelines.
Tangazo lao likijiri masaa 48 kabla ya operesheni dhidi ya magari ya uchukuzi yatakayokiuka sheria hizo zinazojumuisha kuwekwa vidhibiti mwendo, mistari ya njano, sare za madereva na makondakta na stakabadhi zinazoruhusu wahudumu kuendesha shughuli za uchukuzi barabarani.
Vehicle owners and SACCO companies officials for traffic violations of driver or conductor, painting PSV vehicles white, introduction of continuous yellow line instead of a broken one on matatus, replacement of speed governors with new ones even for those that are serviceable.
Tangazo la kuvurugwa kwa uchukuzi likitishia shughuli za maelfu ya wasafiri.
So itatu affect sana. Mimi kama mtu niko na mtu anafanya exam, sijui ataendaje hiyo wiki.
Rules kivyangu zinafaa kuwa juu, hizo zitapunguza at least ajali. Ajali zitakuwa kidogo.
Na hata serikali ikisisitiza haitarudi nyuma na mipango yake, baadhi ya wahudumu wamekariri watakaidi serikali.
Ndaweka barabarani kwa sababu gari ya matatu hii yenye nafanya nazo hizo tayari ziko na kila kitu, tushajiandaa. Wale ambao wanasema hawawezi weka kwa barabara, kumaanisha wako tayari kufuata sheria za Michuki.
Nao muungano wa wahudumu wa matatu pia ukisema ifikapo Jumatatu wasafiri kote nchini wajiandae kwa wakati mgumu. Mark Namaswa, KTN News.